Uhai wako kwa ajili yetu, ukafa pale msalabani kwa kifo cha aibu kwa ajili yetu. Ndio maana asubuhi ya leo Yesu tunakuadhimisha Bwana. Asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo Bwana umepata kibali mbele zako. Ndio maana Baba tuko madhabahuni pako watoto wako Bwana, tukishukuru tukisema asante kwa ajili ya fadhili zako. Sasa e Bwana, ni wakati huu ambapo Bwana tunapaza sauti zetu mbele zako tukikualika katika madhabahu hii Baba, ukaseme na mioyo yetu, ukaseme na maisha yetu, ukazungumze na nafsi zetu, mawazo yetu na akili zetu Baba zikakutazame wewe Bwana. Tazama, wapo wengine wamekuja na msongo wa mawazo, wengine wanafikiria ni namna gani wataishi, wengine wanafikiria juu ya vipato vyao, wengine wanafikiria juu ya hatima ya maisha yao, wengine ni wadhaifu wa miili, wengine wanateseka katika ulimwengu wa giza. Katika jina la Yesu, kupitia neno lako asubuhi ya leo, tunaomba Baba likaende kuvunja haya yote. Tunaomba kupitia neno lako la uzima likatuponye, likatugange upya, likatutengeneze katika jina la Yesu. Ninaharibu fikra mbaya, ninaharibu upepo wa udanganyifu, ninaharibu mawazo ya roho ya uchunguzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, ninakualika Bwana, ninaiweka madhabahu hii wakfu mikononi mwako, ninamweka mtumishi wako atakayesimama katika madhabahu hii, mtumie kama chombo chako e Bwana, akaseme leo kusudi lako, akazungumze kile kitu ambacho umesema naye. Ninaamini lipo kusudi Bwana siku ya leo kwa ajili ya kututengeneza, kwa ajili ya kutuweka sawa, ili tukaweze kutembea katika njia sahihi katika nyakati na majira tulionayo, maana wakati unakimbia, lakini neno lako Baba bado linatufundisha, bado linatukumbusha ni kwa namna gani tuweze kutembea katika nyakati za hatari. Baba, katika jina la Yesu ninamweka mchungaji mikononi mwako. E Yesu, mhudumie Bwana. E Yesu, mpe neno lako, akazungumza maneno yatokayo kwako Bwana, asizungumze maneno ya kwake, bali akatoke kwako Yehova. Msaidie Bwana mtumishi wako, mpe nguvu ya Roho Mtakatifu, akazungumze Baba waziwazi juu ya neno lako linasema nini juu ya hatima ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu ninaalika nguvu ya uwepo wako Roho Mtakatifu katika madhabahu hii. Sema na kila mmoja mmoja, sema na kanisa zima, sema nasi Bwana, nasi tuko tayari kupokea asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu naomba Bwana haya nikiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu uliye mwokozi wetu, amen. Basi tukiwa katika utulivu huo, nimwombe ndugu yetu mtumishi wa Bwana Mchungaji Daktari Ngusa, hebu mshangilie Mungu anapokuja hapa. Haleluya, amen.
Lakini niwakaribishe katika ibada hii ya neno la Mungu tuliopo hapa Yerusalemu na kote watakapokuwa wakitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mungu apate kukutana na neno la Mungu. Pokeeni salamu nyingi kutoka kwa mchungaji kiongozi. Wanamalizia leo, lakini kesho wataanza kurudi. Wamekuwa na mikutano mizuri pale Mtende na Mungu amewabariki. Na mzee wetu yuko vizuri Abisalomi, na anafurahia kuiona kazi ya mahali pale. Na baada ya salamu hizo, nami niungane kusema asante kwa Mungu. Tulienda Dodoma kwenye semina nikimwakilisha mchungaji kiongozi kuungana na wachungaji viongozi wa makanisa yetu Tanzania. Tumekuwa na semina nzuri ya siku mbili. Bila shaka nimepewa vitabu 10, na mimi vile 10 hivyo napaswa nipate watu hapa ambao wanasema wako tayari kuwa wanafunzi wa Yesu, kuwafanya watu wengine waje kwa Yesu. Kwa hiyo nitakapoomba nafasi hiyo, uwe tayari ili uungane na timu hiyo, na wewe yawezekana tukaagiza hivyo vitabu vikaletwa kwa ajili yako pia, ili tuwe na mnyororo wa kuihubiri Injili kwa mbinu mbalimbali kuwafikia mataifa. Baada ya kusema hayo, Mwambie jirani yako kuna neno la leo ambalo linasema, je, kisima bado kinatoa chemchemi ya maji? Haya, asante sana. Wakati ninapitia ujumbe huu, niliangalia tabia ya kisima. Kisima, kuna aina nyingi ya visima. Visima vile vya kina kifupi, kina kirefu, lakini kuna kisima kinachotoa chemchemi. Nakuta udongo wake unaruhusu maji mengi yatoke. Na katika kisima cha kilichojaa chemchemi ndio ambacho kisima ambacho kinaweza kikaleta tija sana au faida kubwa. Faida kubwa kwa wewe ambaye pengine umekichimba kikaanza kuleta chemchemi. Kisima hicho kitakuwa na sifa kubwa. Na wakati mwingine visima vinapochimbwa, kuna wengine wanatumia umishonari kama njia mojawapo kwenye jamii kuwaleta kwa Yesu. Wanafika mahali ambapo kuna tatizo la maji, wanachimba kisima, na wanapochimba kisima, kijiji kile kinafaidika kwa kisima hicho. Ni kisima kinachokuwepo nyakati za kiangazi na wakati wa masika, hakikatiki. Unaona mahali pale watu wanalitambua kanisa kwa haraka. Na wakati mwingine kama ni mtu binafsi umechimba kisima, kitakupa sifa ya kutambulika sana. Wakati mwingine kitaitwa kwa jina lako, kisima cha Amos, kisima cha Maganga, lakini ni kutokana na nini? Na kile kisima kinaisaidia jamii. Na sio wote wataifurahia kwa sababu kuwa na kisima. Wapo wengine watakaoona kwamba mbona kisima hiki kinamtambulisha sana na kumpa sifa, lakini hiyo isikukatishe tamaa. Bado kisima kitaendelea kuitwa kwa jina lako, kwa sababu wewe ndiye mwenye mawazo ulioanzisha na kukianzisha kile kisima. Lakini katika kisima mara nyingi kinaweza kikawa na tija kwako. Ufikirie vile visima, sio vile nasemea vyenye chemchemi. Shamba lako linalozunguka mahali pale, unaweza ukafanyia kazi ya umwagiliaji. Kwa maana hiyo, njaa kwako ikawa ni historia. Ni kwa sababu gani? Ya kisima hicho. Na wengine wanaweza kaomba na sisi maji hayo yatufikie kwetu, tutengeneze mifereji inayotoka hapo, lakini lengo ni kwamba ni kisima. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mwanzo sura ya 26 mstari tuanzie wa 12 na kuendelea, lakini lengo sana mstari wa 15. Hebu tuangalie kwanza sasa mahali pale. Mwalimu Shukrani, hebu nisomee. Okay, twende 26 mstari wa 12. Kama iko pale pia kuna Biblia, unaweza ukaangalia hapo kwa upande huu. Naona huku bado Mungu hajatufungulia mlango kupata TV nyingine hapa na pengine kule, lakini wale mlioko mahali pale mnaweza mkafuatana nasi. Karibu.
Nitasoma. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Husudu. Na vile visima vyote vilivyochimbwa walivyochimba watumwa wa baba yake siku ya Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia,
Wakavijaza.
Wakavijaza kifusi.
Ndio.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Akavichimbua,
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji
Wakachimba wakapata visima vya maji.
yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Wakayang'ang'ania, wakagombania.
Ndipo akakiita jina la kile kisima Isaki, kwa sababu waligombana naye.
Ndio. Ndio.
Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi.
Hebu tuishie hapo. Asante sana. Kama nitakuhitaji maeneo mengine uwe mvumilivu. Hapa inaelezea habari za Isaka kwa habari ya visima vilivyokuwa vimefukiwa. Na waliofukia sio watu marafiki, ni wale maadui wa Filisti. Wafilisti walikuwa ni maadui kati ya taifa la Israeli. Na hata sasa masalia ya Wafilisti ndio yanasumbua taifa la Israeli. Wafilisti walipoona mafanikio yanayotokana na visima vya Ibrahimu, wakaamua kuvifukia. Na wakati ule Ibrahimu amemaliza safari, kwa hiyo hapakuwa na kizuizi kingine cha kufanya uharibifu huo. Na kwa sababu mtoto anafahamu historia ya kwamba kulikuwa na kisima, ukafika wakati anakumbushwa, maana visima vile ni sehemu ya baraka. Ukiwa na kisima chenye chemchemi, wewe ni tajiri. Ila kwa Mwafrika unaweza ukawa na chemchemi lako ukabaki nalo na wala usilifanyie utajiri. Lakini nataka nikukumbushe, kwa sababu na sasa sisi pia tunapata elimu juu ya namna gani ya umwagiliaji. Ukiwa na kisima chenye chemchemi, wewe ni tajiri, waweza kufanya maendeleo yoyote yale yanayotokana na umwagiliaji. Kulikuwa na mchungaji Kinamagi, alikuwa na maeneo mazuri sana, ana bwawa halikatiki maji. Yeye wakati kama huu anaweza kafulia mbegu za mpunga, inaanza mvua, anaanza kupanda. Kwa hiyo kila mwaka yeye anapata mpunga bila shida. Ni kwa sababu gani? Yuko kwenye chemchemi. Isaka akakumbuka eneo hili tunapata shida ya njaa, lakini tuna eneo muhimu kwetu ambalo lina maji ya chemchemi. Isaka akavichimbua. Vilikuwa vimefunikwa na vifusi. Vifusi vinaua chemchemi, vinaharibu mandhari ya kuitwa kisima chenye chemchemi, kwa sababu kifusi kinaziba zile chemchemi. Isaka akavichimbua. Alivyovichimbua visima vile vianze kufanya kazi, lakini pia akachimba visima Gombania. Kwa hiyo akaendelea kukitumia. Urithi wa baba yake Isaka aliujua unatokana na baraka ya visima vyenye chemchemi. Ndani ya visima alijipatia mali. Anapotaja akapata mali nyingi, kondoo, ng'ombe, hawakutokana na kutengenezwa tengenezwa, walitokana na chemchemi. Unapozalisha unapata fedha. Fedha ina nguvu ya kuleta ng'ombe. Fedha ina nguvu ya kubadilisha, kuleta mfugo yoyote unayemtaka. Ni kutokana na nini? Chemchemi. Ndiyo maana nikukumbushe, kisima kina alama ya jina la aliyekitengeneza. Yule mwanamke Msamaria wakati amekutana na Yesu, wanahojiana, naomba maji, alitaja kwamba hiki kisima ni cha baba yetu, toka zamani tunakitumia hiki, jina lake bado linatambulika, kinatambulisha muhuri wa yule aliyetengeneza, muhuri aliyechimba, maana maji pale bado yanapatikana. Haleluya. Malaika pia ukisoma katika Mwanzo sura ya 16 anaeleza kwa habari ya Hajiri. Hajiri alikutwa katika kisima na akaambiwa, kwa nini uko hapa? Rudi kwa bibi yako Sara ili ukaonyeshe unyenyekevu. Kwa namna nyingine, maji yanawakilisha uwepo wa Mungu. Haleluya. Maji ni uwepo wa Mungu na maji ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mahali palipo na Mungu na mahali palipo na nguvu ya Roho Mtakatifu kuna chemchemi zake na kuna nguvu zake na kuna chimbuko la baraka nyingi kutoka katika maji, maana uwepo wa Mungu uko mahali pale. Na leo ninahubiri habari zinazohusu maji. Sasa mtaalamu wa kuimba imbe kidogo, sina sauti ya kufika huko ghorofani. Binti zangu, tunaomba tuimbe kidogo wakati wanafanya mabadiliko. Karibu. Nikukumbushe ya kwamba je, kisima chako bado kinatoa maji? Ndiyo somo letu la leo. Maana ya kiroho visima kibibilia. Visima vinawakilisha Mungu mwenyewe, maana naijiita chemchemi ya maji ya uzima. Na hata visima vinawakilisha Roho Mtakatifu. Yesu alizungumza kuhusu wokovu kuwa chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 11. Alitamka akimaanisha namna Yesu anavyojulikana kama uwepo wake ni kama maji. Lakini kisima cha Yakobo kilitajwa katika Yohana sura ya 5, sura ya 4 mstari wa 5. Kulikuwa na shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye, na katika shamba lile kulikuwa na kisima cha Yakobo. Kwa maana hiyo, alipokuwa akimpa mwanaye alikuwa anampa utajiri. Mwingine ukienda kupewa kisima au chemchemi, unaweza kaanza kusoma labda amekuonaje, Lakini amekupa sehemu ya utajiri. Chemchemi inakuwezesha kufanya shughuli za umwagiliaji na uzalishaji, na hili sasa hivi linaendelea kuonekana. Ndio maana katika Biblia inataja habari za Edeni. Bustani ya Edeni ilikuwa inamwagiliwa na mito minne. Pande wa mashariki kulikuwa na mto, magharibi, kusini, kaskazini. Alimaanisha ya kwamba nyakati zote alihakikisha Edeni ina ubichi. Ukitaka ufaulu, ruhusu chemchemi katika eneo lako, wataona kana kwamba wewe hauna kiangazi. Walikuwa wananisimulia, kuna ndugu mmoja alikuwa hapa Tabora, sijafika, lakini walinisimulia wanaofahamu. Yuko Dodoma kwa sasa, lakini ameenda sehemu amechimba kisima, amepata chemchemi kwake pale, amepanda miti na bustani. Wanafikiri ni mzungu kutoka wapi, kumbe ni Mgogo tu ambaye alikaa Tabora hapo na akaenda Dodoma, lakini pale amepatengeneza kwa sababu ya chemchemi. Yakobo alitupa kisima hiki, naye mwenyewe akayanywa maji yake. Walikuwa wanatambua hakika chanzo cha kisima. Lakini sasa nataka tuongelee hili swala, kufukua visima. Kisima kinaweza kikawepo, lakini kama kuna adui amefukia, kama vile vilivyofukiwa baada ya Ibrahimu kufa, visima vile havikutoa maji tena. Sasa vilipofukiwa havikuwa na faida tena, hawakuchota maji tena. Kwa muktadha wa kibiblia, tunaposema kufukua visima, tunamaanisha vitu vifuatavyo. Katika maisha ya kawaida, unaweza ukawa adui amefukia, na tunapotaja adui tunakwenda kwenye mistari iliyomtaja Mfilisti alivyovifukia vile visima vya Ibrahimu tulivyosoma katika Mwanzo sura ya 26 mstari wa 15. Kwa maana hiyo alifukia maisha, baraka za watoto wa Ibrahimu. Haleluya, saidie Yesu. Baraka ambazo Ibrahimu aliziahidi zipitie katika baraka ya visima vya chemchemi vilikatizwa na Mfilisti. Alipofukia, alifukia baraka za uzalishaji, alifukia kesho ya watoto wao, walifukia matarajio ya baraka za watoto wao. Sijui unanipata hapo. Watoto wana asili ya kuchukua baraka za wazazi wahame nazo, lakini hapa katikati Mfilisti ambaye ni shetani akiingilia kati anafukia baraka za wazazi, na usipogundua wewe mtoto huku unaweza ukapata tabu, kwa sababu hapa kuna kitu kimefukiwa. Kakata mnyororo wa baraka kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, kutoka kwa mtoto kwenda kwa mjukuu, yamekatwa. Na adui anafurahi kwa sababu anapoua kizazi anaua kesho ya vizazi vingine. Mungu nisaidie nieleweke somo hili.
Visima hivyo vilichimbwa na watumwa wa Ibrahimu na vikasaidia jamii mpaka watoto, lakini Wafilisti walikuwa wamevifukia vikajazwa vifusi. Vilipojazwa vifusi havikusaidia tena jamii iliyofuata. Haleluya. Kingine kinachofuata, Isaka alirudi kuvichimbua visima vya maji ambavyo vilifukiwa wakati yeye hakuwepo wakati huo. Kuna vitu shetani anaviua, anavifukia, hata watoto hawakuwepo, hawakushiriki zoezi la kuona kinafukiwa. Lakini historia na Bwana anakukumbusha, lakini baba yako alikuwa ni mradi huu. Mbona mradi huu ulimpatia baraka sana baba yako? Mbona mradi huu familia yenu walipata baraka sana? Sasa Isaka anarudi kwa gia kubwa, akiwa na uhakika wa baraka ya baba yake iliyozikwa, iliyofukiwa. Anarudi kwa gia ya kuvifukua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na njia nyingine, njia kubwa afukue kilichofukiwa. Haijalishi Wafilisti bado wapo, lakini akaamua afukue. Unaporejelea kile kilichopotea, unataka kirudi, na waliopoteza wapo, ujiandae kwa vita yote ile. Lakini alirudi akiamini ya kwamba baraka ya baba yangu kupitia visima hivi ni baraka inayonihusu. Iko baraka ambayo wenda iko kwa wazazi wako, lakini hapa ilipotezwa, imepoteza mwelekeo. Bwana anataka kusaidie uiendeleze, ikiwezekana ufukue, uondoe kilichoziba, kilichotenganisha na baraka ya baba yako. Wenda ni baba yako wa kiimani, wenda ni baba yako wa kibiashara. Maana hata katika biashara tuna baba zetu. Yule anayekutrain biashara na ukaanza na zero mpaka ukaanza kuonekana, huyo ni sehemu ya baba yako wa biashara. Haleluya. Niendelee. Yawezekana kabisa visima hukuchimba wewe, vilichimbwa na aliyetangulia katika familia. Baraka hizo kana kwamba unataka uvifukue, lakini hukuhusika kuchimba, lakini maadamu umeambatanishwa katika sehemu ya uzao, katika sehemu ya maisha, mradi huo ni wa kwako. Familia hiyo ambayo ilipaswa ipate baraka ambazo wewe unapaswa upate baraka hizo, ni vya kwako na vinapaswa vikupatie riziki. Riziki yako ilikuwa iko imeambatanishwa na familia yenu, huduma yako ilikuwa imeambatanishwa na mtumishi fulani, lakini kafika mahali ukafukiwa. Heshima yako ilikuwa imeambatanishwa na familia yako na baba yako, lakini walifukia. Na unapofukia kile kilichokuwa kinakupa heshima, heshima inapotea. Kilichokuwa kinakupa riziki hakikupi tena riziki. Kilikuwa kinakupa furaha kinaanza kukupa mateso, lakini mateso yale siyo ya kwako. Kuna adui ameingilia kati, ameharibu system, ameiharibu.
Hayo hukupaswa kuyapata kwa sababu wewe ni mwana wa ahadi. Wazazi wako wameanza vizuri, huenda wameanzisha mradi mzuri, lakini imefika mahali huenda mzazi alijisahau akafukia, adui akapita akafukia, akaharibu. Sasa wewe unapokuja, anza kufukua ili uende na baraka ambayo Mungu alimwahidi. Tuna baraka za kulisi, kuna baraka tunazozitengeneza. Inawezekana umeokoka katikati ya familia ambayo haimjui Mungu. Wewe ndiye unaanza kisima chako, na ulipoanza kisima chako ni wewe na uzao wako unatengeneza mazingira ya baraka zitakazoambatana na familia yako. Ila itafika mahali ukijisahau, adui anafukia, na akifukia watoto wanaofuata na wao watadumbukia kwenye mateso. Kwa sababu gani? Kuna adui amefukia. Mungu atusaidie sana. Tunatamani kuona Mungu anatubariki katika baraka za kiroho na kimwili, kwa sababu ni ahadi yetu ya kubarikiwa. Ipo miradi iliyoanzishwa enzi za baba yako au wazazi, lakini sasa imefukiwa. Hivyo wakati huu ni wa kufukuliwa visima. Hili ni msisitizo. Huu ni wakati wa kunywa maji ya kisima chako mwenyewe, na watu wengine wafurahie kisima hicho. Kisima kinapofukuliwa ni kwa ajili ya baraka zako, lakini pia sio wewe tu, watu wanataka watumie maji kwako. Haleluya! Maji kwako, wakimbilie kwako, wakimbilie kwako, maana iko baraka. Unaonaje watu wanapokuja kwako wanataka maji? Kuna dini fulani maeneo fulani imewateka, lakini wametekwa wanakijiji kwa lengo kwa dogo tu, ni maji. Ile dini ilipeleka maji visima, ikachimba na ikasema bure, na ikaandikwa maandishi ya Kiarabu hapo. Yaani wananchi kule usiwaambie dini nyingine, wanaona dini ya kweli ni ya maji, kisima hicho. Kwa hiyo hata pale dini inapoitwa unasema tu kwenye maji, chimba hapa ni kisima ni la bure, wanakuja tu wanasema hivi, tunaenda kwa Free Pentecost. Kwa hiyo inakutambulisha mambo makubwa. Ndio maana hata wanasiasa wengine wanatumia kuchimba visima. Tawaletea kisima hapa, anatambulisha jina lake, na akifika pale anasema imezinduliwa na Dr. Ngusa, mheshimiwa mbunge wa mwaka 2050, ili muwe mnaona. Siku nyingine nikipita kuomba mnasema ndio mwenye kisima. Ni kwa sababu gani? Kisima kinabeba hatima ya jamii isipate shida. Haleluya. Muktadha mwingine, huenda vipawa vilifukiwa au huduma ilifukiwa na adui. Mfilisti huyo, tunapoongelea Mfilisti tunaongelea shetani. Hii ilitokea baada ya kujisahau kuchochea huduma yako, na adui akafanya kazi yake ya kufukia. Yaani unaweza ukawa na huduma yako vizuri, umeadapt kutoka kwa pastor fulani aliyekulea kiroho, ukaonekana na huduma yako vizuri, lakini katikati hapa ukajisahau wewe mwenyewe huduma yako ambayo iling'aa. Yuko pastor mmoja nisimtaje kwa manufaa, ila kama atafuatilia kwenye YouTube atagundua ni yeye. Sawa tu agundua. Alikuwa amepewa vipawa vyenye nguvu sana miaka ya 80 na mara Pale Loa Kahama. Baadaye nikawa namsikia tu miujiza inayofanyika kupitia huduma yake. Baadaye nimekuja kusikia huduma hiyo haipo. Amekuwa wa kawaida tu, raia mwema wa Kristo. Lakini Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa. Yaani nyinyi mapepo hapa mnaombaka mpaka mchungula kule mpaka jasho. Yeye hakuna jasho. Akuja mtu mwenye pepo huyo, toka. Huu mguu tu mara moja hivi anatoka. Hatumii tena mikono, anatumia miguu kama anapiga mpira. Yaani viwango anaviona viko juu, lakini kilichomponza alikuwa hawezi kushaurika. Akielekezwa namna ya kutunza huduma, alikuwa naona hata viongozi wake wa juu hawafai. Bwana akasema hivi, hiki sio cha kwako, akakitoa. Sasa hivi akemei hata pepo, anasota tu kama wengine. Alijisahau kwenye huduma hiyo, shetani akapanda akafukia, na Mungu akapisha, bora iondoke huduma hiyo. Huduma yako inahitaji kuchochewa. Ukiwa na huduma iwe ndogo iwe kubwa, chochea. Mwana maombi, chochea. Ukisema sisi tumeomba sana, sasa hivi niko kwenye viwango vikubwa vya kuomba. Sawa, ulipofika viwango hivyo, chochea tena. Fukua kisima cha huduma yako. Kukatika kwa mahusiano ya wanandoa, wachumba, kazini, wazazi, ndugu, kunaweza kutokana na kufukiwa kifusi cha kisima chako. Unashangaa ulikuwa na mahusiano mazuri ya jamii, yamekatika ghafla. Yamekatika kwa sababu gani? Kuna adui amefukia. Maana mahusiano mazuri yanabebwa na kisima kinachotoa maji. Walikimbilia kwako, walipata huduma kwako, walikuchumbia vizuri, lakini mahusiano yakatika. Kaadui kamepita kakafukia. Lile mtazamo wa upendo ule wa kumwona huyu ni kama malaika, kale kafilisti kakija kufukia, yani badala ya malaika unamuona kama shetani tena mdogo. Yani hapo ameshafukia adui. Ulikuwa unamuona mke wako mrembo kweli, hata ukiwa kazini ukosi kupiga message, lakini kakija kaadui kafilisti kakafukia, utamani kurudi nyumbani masaa yale ambayo umemaliza kazi, sababu unajua nimepita tena kuangalia miradi fulani, hakuna. Yaani unamuona kama kinyago fulani nyumbani kipo. Sio wewe, kuna adui amefukia kisima cha upendo. Familia walikuwa wanakuona wewe muunganishi wa familia, kiunganishi, kipenzi. Maana kwenye familia kuna tofauti ya wanandugu. Kuna wengine ni ndugu katika familia, lakini ni zaidi ya ndugu, ni marafiki. Kuna wengine wananipata hapo kwamba huyu ni kaka yangu, lakini ni zaidi ya kaka, ni rafiki. Kakiingia kale kafilisti kakafunika kisima hicho cha kumuona kaka yako kama rafiki, baba yako kama rafiki, unamuona kama adui. Sio kiunganishi tena cha familia. Kwa sababu gani? Adui Na visima vyenye chemchemi kinaweza kutambulisha mwenyewe na majirani na jamii wakakujua kwa urahisi kama walivyoijua kisima cha Yakobo. Utoaji wa maji huweza kuondoa taabu ya ukame katika jamii. Jamii inanufaika, jamii inapata raha. Huweza kuondoa tatizo la njaa chemchemi zinapokuwepo. Watu hawalalamiki matatizo. Kwenye mradi pale umekaa uliyejaa chemchemi, uliingia kwenye mradi ukakuta umefukiwa na kifusi, ukagundua kuna kifusi kimefukia, huu mradi hautakiwi ubaki hivi. Unavifukua, wanaona mema kwenye miradi, wanaona, wanashangaa. Ndio maana hata Yusufu alipofika Misri, alipoingia tu ikulu, wakashangaa, mbona kila kitu kinaenda vizuri? Kaingia mtu ambaye amefukua vifusi, tabu zinaisha, watu wanakimbilia huduma zako. Hutuwezesha kutunza mazingira, hali ya ubichi bichi, papendeze nyumbani, upendeze na familia yako, kanisa lipendeze. Linahitaji kisima kinachotoa maji na sio ya msimu, sio tule maji twa kwenda kusubiria, maji ya chemchemi. Wakati mwingine hugombaniwa, kiona yanagombaniwa ni chemchemi iliyo nzuri, watu wanataka, kila mmoja anataka. Kati waliokaa vijijini wanajua, hata pale Tukutuku tulipokuwa tunachotea maji pale chini kulikuwa na kisima, sio cha kugombania, lakini ni kisima kile kile kimewekewa lingi hivi, ila ukienda huku watu wamejazana, kile tu kwenda pale hawaendi, ujue kuna shida, wanataka maji ya hapa. Ugombaniwa maji, kisima chenye maji kinagombaniwa. Usishangae kinapogombaniwa ni kwa sababu ya ubora. Watu waligombania visima vya Isaka alipochimba cha kwanza na cha pili. Maadui wa mema husababisha uharibifu. Ndio Wafilisti hao walifukia visima. Kwa hiyo unapokuwa na kisima, utarajie maadui wabaya watakifuatilia, hawakiachi salama. Lazima uweke ulinzi wa kimungu. Sasa nataka kwenda kumaliza. Visima vikifukiwa hakiwezi kutoa maji. Matokeo yake inakuwaje? Jamii haitatumia visima hivyo, maana huna linaloweza kuwafanya waje kwako. Yaani wewe wakati ulikuwa unaonekana ni kisima, kinapofukiwa kwako, watu wanakata mguu kuja kwako. Hawakati mguu kuja kwako kwa sababu gani? Hakuna ulicho nacho ambacho kitawasaidia. Mtu anapenda kuja kwako kwa sababu una kitu cha ziada cha kumsaidia. Lakini njaa inaweza kuipa jamii, familia, baraka zako zimefukiwa. Zinapofukiwa baraka zako, unaweza ukasababisha jamii yako, wewe na familia na hata jamii inayokuzunguka muingie kwenye taabu ya bure, na taabika, lakini kisa tu kuna sehemu imefukiwa. Taabika. Taabu zingine tunazitaka sisi wenyewe, tunazitengeneza na tunataka tukae kwazo, lakini utambulisho wako utaanza kupotea. Kwa maana hiyo sifa yako njema inaanza kupotea. Hata Alikuwa na mialiko huku na kule, huku na kule. Baadaye mwaka unakatika na mialiko miwili. Halafu shetani alivyo mjanja hamkumbushi kwa nini ualikwi sasa hivi. Anamwambia tu, unajua wahubiri tumekuwa wengi. Sio kweli. Kisima kimefukiwa. Kienda kuhubiri Nzega, wanakuona siku hiyo umehubiri pumba tu. Hawarudii tena, ndio umeshahubiri injili ya kuagana. Kuna injili za kuagana na injili za kuambiwa uje tena. Hata kama wataulizwa watu wanataka tu ondoke na katumaini kakurudi. Mnaonaje? Ngusa arudi tena. Moyoni anasema hamna. Utambulisho unaanza kupotea. Umaarufu hautakuwepo tena, maana hawapati maji kwako. Kipawa na huduma yako haitakuwepo tena. Mtumishi wa Mungu aliyatumia miujiza kama nilivyotoa mifano ile. Sasa Mfilisti wako ni nani? Maana mtu ataondoka tu hapa ameshika Mfilisti. Baadaye ataniuliza, huyo Mfilisti mbona tuhajamuona? Tulikuwa tunamtambua Goliathi tu. Mfilisti wako mkubwa ni dhambi. Dhambi unazofanya zimefukia kisima chako. Dhambi kwa ujumla wake zinaweza zikasababisha zifukie kisima chako, na madhara uyapatayo hayaishii kwako tu, yanaenda hadi kizazi na kizazi na kwenye jamii. Ogopa kuruhusu dhambi katikati ya maisha yako. Inanasa kama tunavyorisishana damu. Inanasa, itaenda kizazi hata kizazi. Baraka iliyofukiwa kwako kwa sababu ya dhambi, utegemee vizazi vyako vitalisi. Baya mpaka kizazi kitakapogundua ya kwamba baba aliteleza, alilala, adui akafukia kisima, alikuwa na ahadi ya baraka hii. Watoto wanajua, wanaweza kasimulia baba hakuwa hivi, lakini kuna wakati aliteleza, na alipoteleza, haya ndio tunayokutana nayo, wanajipanga kufukua. Dhambi zinaondoa utambulisho mzuri wa maisha yako. Utatambulishwa vizuri kabla hujawa na dhambi. Watakupa heshima nyingi, watataja majina vizuri, lakini dhambi inapoingia majina yanaanza kupotea. Jawahi kusikia anaitwa askofu, lakini baadaye haitwi askofu tena. Aliitwa mchungaji, lakini baadaye haitwi mchungaji tena. Ni kwa sababu gani? Aliruhusu shetani afukie huduma yake kupitia dhambi. Inaua historia yako, inaua utambulisho mzuri. Na kuna baadhi ya dhambi ambazo ni haraka kuua, kwa sababu zikisha kutambulika ni rahisi sana kuonekana tayari imeshafukiwa, kuna kifusi. Roho ya unafiki. Roho ya unafiki ni dhambi ambayo wakikutambua watu kwamba una roho ya unafiki ni kifusi kibaya mno.
Kuogopa kama ukoma. Wanasema yule roho ya unafiki inabeba ni mama, ni roho ya kama roho mama ya uongo, fitina, kufitinisha fitinisha na ugomvi, roho ya unafiki. Unafukia historia yako. Vipi? Yule si mnafiki kawaida tu. Roho ya wizi, roho ya wizi. Ukitambulika kuwa wewe ni mwizi, yaani kifusi kibaya, watu wanakaa na tahadhari mno. Vipi, umekaa na nani karibu? Na fulani. Wewe uwe mwangalifu, beki itaondoka. Nasema si ameokoka. Wewe ni wa kanisani tu, lakini anatembeza mikono. Roho ya Kifilisti inayoweza ikaondoa utambulisho wako kwa haraka, mojawapo na hiyo wizi. Watu watakaa kwa tahadhari. Niliona siku moja ndugu mmoja katika ukoo anasafiri, yani kabla hajafika huko wakapigiwa simu, jamani, anakuja fulani, lakini mjihadhari vitu vyenu. Eti ni nzuri hiyo. Naenda Dodoma kwa kina Manyati kule, wanapigiwa simu, jamani, Manyati sio mwenyewe, jihadharini mali nitakapokuwepo hapa. Utambulisho mzuri huo. Kifusi sifa yake atakapoingia sio ile ya kwanza. Ulikuwa utembee na hela, kila mmoja atakuwa na hela zake hapa. Kaingia nani? Kaingia mwizi. Dhambi nyingine, uasherati na uzinzi. Nikwambie ni kifusi kibovu chenyewe. Hata shemeji unamwambia huyo, anakuita na shemeji, angalia shemeji, atakuwa shemeji kweli? Huyo ni binamu, atakuwa binamu kweli huyo? Muangalieni. Unakuwa unakaa mtu unamuogopa kama ukoma. Ukiondoka unawaambia kama ni watoto, jamani, mwe waangalifu sana. Unajua kuna mtu ana roho ya kiasherati sherati, ataharibu watoto. Wamama ndio wepesi kusensi, wakiona baba kijana hana mwelekeo, ana roho ya kifusi cha uasherati, uzinzi, anakuwa na hofu ya watoto wake. Zamani walikuwa na hofu ya watoto wa kike, sasa hivi wanakuwa hofu mpaka na watoto wa kiume kwa sababu ya ushoga. Nasema huyu tabia yake yawezekana hata ushoga anafanya. Kwa hiyo wanapewa tahadhari, wakae chonjo, maana kuna roho ya kifusi. Hiyo sio sifa njema ya kisima kinachotoa maji. Mungu atusaidie sana. Bahati mbaya, haya zamani tulikuwa tunafikiri yako kwa wapagani, lakini leo yako ndani ya makanisa. Na zamani tulifikiri yapo kwenye makanisa yasiyo ya kiroho, lakini leo yapo ndani ya makanisa. Tunaharibu mtazamo wa watu waliokuwa wanakujua mwanzoni, na leo wanakutazama vingine. Nimalize kwa kusema hii ni baadhi ya alama ambazo zipo hata katika makanisa yetu na katika familia zetu. Mbinguni imejaa watu wenye mbinguni Mungu.
ili vitoe maji ya chemchemi yawafaidie watu. Ukiona maji kisima chako hakitoi maji tena, ujue kuna kifusi kimefukiwa, na kifusi ni dhambi. Lakini kazi ni moja tu, kufukua. Na kufukua ni nini? Kumwambia Baba, nimekumbuka ahadi ya baraka za Mungu, naomba unisamehe. Msamaha unafukua kifusi chako. Msamaha unafukua, unakataa ufilisi katikati ya maisha yako, kwa sababu adui ukimwacha aendelee, umepanda pando litakalofuatana na kizazi chako, mpaka atakapokuja mwenye kizazi agundue wapi ambapo kifusi kilifukiwa, akafukue. Imeshakula kwao, imeshaharibu maisha yao. Naomba tusimame, naomba tusimame na kumshukuru Mungu. Nimetumia saa moja, na wakati tunaabudu nikuachie kabisa wewe mwenyewe useme na Mungu wako. Sema na Mungu wako, mwambie Bwana, sitaki kizazi kije kilisi kile ambacho sio sehemu ya baraka. Mungu akusaidie katika utendaji huo. Naomba usimame tu kama huna sababu ya kukaa sana. Naona Mungu anakwenda kutuhudumia. Naona Mungu anakwenda kutuhudumia. Anakwenda kurejesha heshima yako. Anakwenda kurejesha miradi iliyofukiwa baada ya kizazi kilichotangulia huenda kilifanya uzembe, lakini yawezekana wewe mwenyewe katikati ya maisha yako umefukia vitu, vifusi vimefukiwa, ndio maana huoni chemchemi za baraka. Baraka zipo, Mungu anataka kubariki, lakini kisima kimefukiwa, na Bwana yuko tayari kutuhudumia mchana wa leo. Karibu.
Haleluya, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya, imba Yesu. Wewe Yesu, wewe Yesu, nikitazama ni wewe. Wewe Yesu, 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 nikitazama ni wewe.
Kwa sababu ni injili ya matengenezo, nikukaribisha, unaweza ukafika mbele tuombe pamoja na wewe. Kuna kitu ambacho unataka Mungu aweke connection, kimepotea katikati, na unagundua ni wapi ambapo kimepotelea.
Bwana yuko tayari kwa ajili ya kufufua na kufukua kilichoziba. Tuimbe tena kidogo nikukaribishe.
Yangu nikitazama ni wewe tu.
Mchungaji, tuwe pamoja hapa katika kuwapeleka mbele za Mungu mtumishi wa Mungu. Amini ya kwamba Bwana anarejesha maeneo ambayo adui amefukia na kuharibu ndoto zako. Ni siku ya kufunguliwa kwako. Bwana ahusike zaidi. Mungu akutie nguvu kizazi hata kizazi. Haleluya. Niombe mlioko nyuma kule tuelekeze mikono kushirikiana pamoja na madhabahu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa kuwa wingu la Roho Mtakatifu liko mahali hapa. Kila mahali unapokuwepo Roho wa Bwana unasema nasi. Umenipa yale ambayo nimeyanena, ambayo sikuyanena ni Bwana wewe mwenyewe ulizuia nisiyanene. Asante kwa ajili ya watu wako Bwana. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana. Adui yuko kazini, na adui yuko kwa ajili ya kuharibu maisha yetu. Adui yuko kwa ajili ya kuharibu baraka ulizoziahidi kutoka kwa baba zetu wa imani. Katika jina la Yesu aliye hai, tunapogundua hivyo, tunarudi na kuangalia mahali gani ambapo tulijisahau, adui akafukia ndoto zetu, adui akafukia matumaini yetu. Katika jina la Yesu ninaharibu mnyororo huo, ninafukua dhambi hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Wasamehe Bwana, kama ni dhambi imepoteza mwelekeo wao, kama ni mahali ambapo wamepoteza tumaini, huenda limetokana na wazazi wao, huenda limetokana na walezi wao, lakini Baba wa mbingu na nchi, mchana wa leo fukua matumaini yao, fukua matumaini yao, ndoto zao zitimize, huduma yao inuke, mahusiano yako na wao yaimarishwe. Asante Bwana, asante Bwana. Majina yao yaliyopotea, sifa njema zilizopotea zirejeshe tena. Waliitwa mabinti wazuri, waliitwa mama wazuri, maana walikuwa na visima vyenye maji. Rejesha maji ya uzima, rejesha heshima kwao. Yesu aliye hai, tunakataa roho ya uharibifu, tunakataa roho ya dhambi, tunakataa roho ya kifilisti ambayo inaharibu sifa njema, inaharibu sifa njema, inaondoa heshima, heshima kwetu, heshima kwa kanisa. Yesu tusaidie. Oh, nasimama mbele zako, naomba rehema sana, naomba rehema sana, rehema zako Bwana ziachiliwe kwetu. Wenda tusingestahili kuishi, lakini Baba, kwa rehema zako tunaishi, ili Bwana utuone, ili Bwana uturejeshe kwako. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa kuwa Bwana umetuhudumia. Jina la Yesu. Kama yupo mgonjwa yuko hapa katikati na wengine labda yuko nyuma, uliyeko nyuma unaweza ukanyosha mkono wako, na kama uko mahali hapa pia nyosha mkono wako. Tunataka tuunganishe hiyo huduma. Kama uko nyuma, nyosha mkono wako kuashiria ya kwamba unahitaji Mungu akuponye. Na kama uko mahali hapa, nyosha mkono wako. Walionyosha mkono hapa, naomba wachungaji na wazee pamoja na wanamaombi mfike muweke mikono juu yao. Karibuni tufanye hiyo huduma kwa pamoja. Kama uko kule, endelea kunyosha mkono kuashiria kwamba Bwana unahitaji akuponye. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Asante Bwana wa mabwana. Asante Bwana wa mabwana. Mchana wa leo, mchana wa leo, Katika jina la Yesu, tunapomhubiri Kristo, tunahubiri matendo ya miujiza, tunahubiri nguvu ya uponyaji. Tunapotaja jina la Yesu, tunataja jina lenye uweza, tunataja jina linaloweza kuwafungua watu wako walioko nyuma na walioko mahali hapa madhabahuni. Tunalitaja jina hili kwa jina la Yesu. Ewe mgonjwa, ewe mateso, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Mapepo, majini yawe yametumwa, yawe yalipita yakaingia, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwachie, achia maumivu, achia tumbo, achia kichwa. Yesu uliye hai, asante Bwana uponyaye, asante Bwana uliyefungua. Katika jina la Yesu tunaweka huru kupitia jina la Yesu. Damu yako Yesu wafunike katika jina la Yesu aliye hai. Ewe pepo, mwachie, achia katika jina la Yesu. Asante Bwana uponyaye, kwa jina la Yesu.